Haya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. We Mgogo. Yaani ndio mlikuwa kwanza kututawala nyinyi wazembe wazembe hivi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haya, tuendelee tu, tuendelee tu, tuendelee kujifunza. Sasa kazi ya hawa machifu ni kuunganisha kabila na kabila, kwamba wanaangalia kabila, kwa kuwa jamani, zamani kulikuwa na vita ya ukabila, vita ya ukabila, unaelewa? Vita ya ukabila. Baada ya kuondoa vita ya ukabila ndio ukaja wa ujamaa, ujamaa ambao na Nyerere aliukuta ule ujamaa, ujamaa, unaelewa eh? Naposema ujamaa maanake ni makabila yaliyoungana ungana au koo zilizoungana ungana. Lakini zamani kabila lilikuwa linajitegemea lenyewe. Ole wako ukaoe kwa Wagogo na we ni Muha, oa wa kwenu. Kwa machifu walipopatikana kwenye makabila hayo, kila kabila na chifu wake, ndio wengine waliopatana sasa wakaunganisha sasa kabila kwa kabila, ndio ukaruhusiwa wewe kuoa Mpare, Mchaga akaruhusiwa kuolewa na Msambaa. Wengine walikuwa wapatani, ni vita Wapare na Wachaga, si mnaijua hiyo eh? Wapare na Wachaga yani zinapigwaga, sio mchezo. Hello. Wapare na Wachaga wana vita yao hao. Sema amina.
Amen.
Lakini sasa hivi shwari, yani basi tu ya vitu vitu tu. Sasa hivi shwari au bado yapo hapo? Sasa hivi imeisha. Utani utani tu saizi hivyo bwana. Tunaenda pamoja watu wa Mungu. Kwa hawa machifu kazi yao ndio ilikuwa kuunganisha ukoo kwa ukoo, kabila kwa kabila. Wanaunganisha. Sasa ikaenda mbali zaidi baada ya huo utawala wa ujamaa ujamaa kupita, sasa hawa machifu pakapatikana chifu mwenye nguvu aliyetawala maeneo mengi. Wasukuma niangalieni, kwenu huko mliamka sana kwenye uchawi, kwa mkafanikiwa kuvikung'uta vikabila kabila vingi vingi kidogo, mkatawala mpaka maeneo ya Tabora Tabora kule. Ni Wahehe. Wahehe ndio utawala wao ulikuwa na nguvu, wakina Mkwawa ndio wakatawala maeneo mengi. Chifu wa kule Tabora sasa ndio akatengeneza kaurafiki fulani. Wakati huo hao wazungu waliokuja kuvamia huku sasa wameshamshindwa Mkwawa. Baada ya kumshindwa Mkwawa, Bwana Yesu asifiwe, kule wakaenda Tabora, kwenda kule Tabora ndio wakapata nafasi hiyo. Wale ndio wakashauriana, bwana, hebu nenda kamshawishi Misa Mkwawa aoe kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Utawala huo ukaenda mpaka ukahama sasa, ukatengeneza sasa chifu wa taifa ambaye sasa kwa leo ndio rais. Ndio maana mnamsikia Samia anaitwa Chifu Wangai. Kwa nini? Ameenda kuzindua sasa ile mizimu kitaifa. Ndio maana tunateseka, tutanyongwa. Kwa nini? Amesharudi kwa mashetani. Manake amekubali sasa ile nguvu ya asili, ile nguvu ya jadi, ule mizimu mizimu ameurudisha sasa, kwa anaongoza sasa kimizimu mizimu. Ikisema tunataka damu lita 60, anapiga shaba tu watu. Sasa wanakufuatia online, sawa, naongea uongo bwana? Watakuwa ya kufa kupo, ila nife nimetimiza kusudi. Uniui kabla sijakamiliza kazi yangu, uniui sifi, hakuna kuniua sijamaliza kazi yangu. Amen. Ni hakika nachokiongea. Kwa hiyo hawa machifu kazi yao ilikuwa ni kuweka misingi hiyo, kuunganisha ujamaa na kuweka misingi sasa kwenye kabila. Sasa fuatilia historia ya kabila lako, ujue formula ya maisha ilikuwaje. Mfano Wamwera walikuwa na mbuyu mkubwa sana ambao wakati wa vita vya Uingereza waliokuwa wanakwenda kupigana na watu gani hawa? Wasahau kidogo. Bwana asifiwe. Hao walikuwa wanajificha kwenye mbuyu. Kuna mbuyu huo unaingiza watu zaidi ya 100, mbuyu, pango la mbuyu, watu mpaka 100 wanaingia huko.
Chifu wao alipokufa, kabla ya kufa ule mbuyu ulianguka wenyewe, ikabidi apande mbuyu mwingine. Kwa upo ambao ana uenzi mbuyu huo. Leo utanyofolewa kwenye mbuyu kwa jina la Yesu. Nasema leo utanyofolewa kwenye mbuyu kwa damu ya Yesu. Leo utanyofolewa kwenye mbuyu kwa damu ya Yesu. Kwa hiyo muijue misingi ya kabila lenu. Kwa kuna vitu vingine unasema fire, naomba havivunjiki. Kwa nini hauvunji? Kwa misingi. Kila kitu kina kanuni, kila madhabahu ina kanuni. Sema amen. Sema amen. Kwa hiyo baadhi ya makabila yanaenda kwa mfumo huo. Kila kabila lina chifu wake, ila kwa sasa hivi kabila limegawanya machifu wengi, sio chifu mmoja. Hawa ndio wanaoimarisha tamaduni zao, ndio waliobuni sasa tutengeneze mavazi haya. Kabila la kwanza kupata mavazi ni Wahehe. Kabila la kwanza ni Wahehe. Wahehe mpo? Ah, mlikuwa wajanja nyinyi. Ndio kabila la kwanza kupata mavazi haya tunayovaa haya. Walipata kwa Mwarabu. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kushawishiwa pale nini na nini na nini, waliposhawishiwa kwa pembe za ndovu, wao wakatoa pembe za ndovu, wao wakapewa mavazi. Kabila la Waha, sisi mavazi yetu yalikuwa magome ya miti. Watupo magome ya miti. Jitahidi kuvaa vizuri, mtoke kwenye asili yenu, sio mnavaa magunia mpaka leo. Halo, ijueni asili yenu. Haya, tuendelee. Ndio maana ukienda Uheheni kule kuna shungi nyingi kidogo, misikiti sikiti imeamka amka. Kwa nini? Waliwapokea Waarabu kule, wengi wao hupenda kufunika vichwa na nini, kwa kuwa walipenda mifumo ya mavazi hayo. Sema amina. Kama vile nimeenda Uheheni. Yeah. Twende pamoja, naomba tushuke sasa chapchapu tumalize. Sasa hayo maagano huwekwa kwa mtiririko. Maagano ya kabila yanalenga kuishikilia kabila iwe kwenye mfumo fulani wa kikabila. Ndio maana kuna kila kabila lina tabia tofauti, lina tabia mama ambayo ukienda kwa kabila lingine hukuti. Wakatengeneza na mifumo ya misingi ya vyakula kwamba kabila letu chakula maarufu kitakuwa hichi. Kwa Wachaga ni nini? Eh? Ndizi, nyama. Huko mnapenda ndizi sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu ambao ukienda na kwa haya kule at least, lakini wao sio sana pia. Wao kule senene. Sema senene. Senene. Kwa Waha sema wese. Amen. Sasa asili hiyo ndo takufundisha. Kwa nini nataja hivi vitu ili uelewe? Sasa na nyinyi muelewe, nyinyi wamweza nini kwenu? Korosho. Korosho. Haya. Wasukuma viazi au nini? Ugali au samaki. Matobo ndio hayo hayo mamiogo tu bwana, mabuga haya. Ah, mnajua wenyewe maviazi. Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Haya, tusogee. Sasa lengo la kukufundisha na kusaidia ujue namna ya kujichomoa ili uelewe asili ya kwenu, ili unaposema naivunja asili ya kwetu uivunje na uchukue asili ya mbinguni uanze kuishi kama mtu wa Mungu. Mwanga akikuangalia anasema yule jamaa anatembea na radi, yule jamaa anatembea na moto. Kwa nini hana asili ya kwao? Kwa kuwa mchawi anapokuroga uliyeokoka akiferi, anarudi kwenye ulimwengu wa roho kuangalia maagano ya ukoo wenu. Anasoma mfumo mzima wa maagano ya ukoo wenu namna alivyo. Akishajua huyu bado ana agano la kiukoo, anatumia mlango huu kukufinya. Sasa ukivunja agano, anakusachi kwenye ukoo anakukosa, anakusachi kwenye kabila anakukosa, anakusachi kwenye mji anakukosa. Ushajifarakanisha na maagano ya mji, anakusachi kitaifa anakukosa. Sema huyu jamaa vipi? Ndio maana mnamsikia wanamwambia Gwajima sio Mtanzania. Kwa nini? Ameshajifumua fumua kona zote, makabila hayupo, kwenye ukoo hayupo, kwenye taifa hayupo. Ndio maana mtu mwingine sasa, fumua fumua na wewe ili uchomoke. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuwa warokole tumezarauliwa eti kwamba sisi masikini ni aibu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa watakaozifumua fumua hizo madhabahu watakuwa mfano wa kina Gwajima hawa ambao leo wanapinga ujinga. Tunasema huyu bwana sio askofu, anahubiri siasa.
Wako wengine bado mnasema hivyo, huyu sio mtumishi wa Mungu bwana, huyu askofu gani? Alafu anahubiri vipi siasa? Bwana Yesu asifiwe. Siasa iko kwenye Biblia. Siasa iko kwenye nini? Iko kwenye Biblia. Huwezi kataa vitabu vya Mungu. Hata ukiingia kwenye Korani ilikuwa inaeleza kwa habari ya utawala, na ilikuwa inaeleza kwa habari ya utawala. Wafalme humtumaini Mungu. Sasa ukishasema sisi tunamtegemea Mungu, sikatai kukatazwa ujinga kwamba siasa na dini haviendani. Biblia yetu inaeleza Daudi ni mfalme aliyetawala Israeli, alimcha Mungu. Biblia imeeleza misingi na taratibu nyingi, sheria nyingi unaziona za serikali, nyingi, asilimia kubwa ziko kwenye Biblia, nyingi. Ni chache ambazo zinapingana utaratibu. Kwa anayekwambia au usihubiri siasa, sasa sheria ulizozichukua ni za Biblia yetu. Kitu cha pili, sisi watumishi wa Mungu tumeambiwa kemeeni kila lililo baya. Mwanasiasa tunakukemea, mfanyabiashara tunakukemea, mpagani tunakukemea, mlevi tunakukemea, Muislamu tunakukemea. Hatuangalii mtu. Ndio maana hapa hatusemi dini ya Wakristo, hapa waje watu wote na dini zao. Bwana Yesu asifiwe. Waislamu mlioko hapa, mimi sihubiri dini hapa, namhubiri Mungu wa kweli. Njoo ujifunze habari za Mungu, sio habari ya dini. Ukristo haukusaidii, Uislamu haukusaidii. Kwa nini? Kuna Waislamu walevi, kuna Wakristo walevi, wengine ndio wanauza mafuta ya upako. Kwa tukisema tuanze kusema sisi Wakristo ndio tuna Mungu, wanatudhalilisha na mafuta ya upako, wengine wachawi. Na sisi Waislamu ndio wa kweli, kuna waganga ni mashehe. Kwa tusihubiriane dini, tuhubiriane kitabu kinavyoongea. Sema amina. Kwa hiyo akija na kanzu yake muache kwanza. Kanzu hata Biblia ndio mwanzo walikuwa wanafanya hivyo Wayahudi. Safi. Amina eh? Kwa nikivaa kanzu siku msinishangae, ila kibagarasia sivai. Kibagarasia sivai kwa kwenye Biblia huko sikiona. Amen. Ila kanzu ukinikuta nimevaa usiseme. Sema amina. Ukinikuta nimevaa usiseme. Kanzu ni vazi ambalo halina shida, hata ukitaka kuja kanisani njoo nalo. Sema amina. Sema amina. Ila bagarashia muulize mchungaji kwanza, pasa unaruhusu na bagarashia? Amen. Ila akija mgeni mwacheni, msimbuguzi, aelewe utaratibu wetu. Amina. Naomba tuendelee sasa. Kwa hiyo waliweka misingi hiyo ya kiukoo. Lengo la kiukoo ni nini? Lengo la kabila ni nini? Ni kabila liwe na Mungu wa kabila, kwamba sisi kabila letu Mungu wetu ni huyu. Unajua, ukija kwenye makabila ya mizimu, kwenye mizimu, kila kabila lina nembo ya mzimu wao. Wachaga nembo yenu ni nini kule? Hamjui. Bwana Yesu asifiwe. Waha sisi sokwe. Amen. Bonge la sokwe limekalishwa kwenye kiti kabisa, lipo fuvu na sana sanamu limechongwa nembo hiyo. Amina. Kwa hiyo hao waliweka msingi wa Mungu kwamba sisi Waha Mungu wetu ni huyu. Sasa kadiri ya vile walivyotumikia miungu yao, ndio miungu yao iliwapa nguvu ya kushindana na makabila fulani, wakashinda. Wakina Mkwawa na maagano yao, aliyeweza kudaka mikuki 10 kwa wakati mmoja, mikuki 10 kwa wakati mmoja. Kwa hiyo hao ndio walioweka miungu kwamba sisi Mungu wetu ni Mungu huyu. Sasa unapojifaraghanisha kwenye kabila unavunja miungu hiyo. Tambiko la kwanza la kabila ni tambiko kwenye mfumo kuunganisha kabila na ardhi katika mizimu. Vivyo hivyo kila kabila si lina mkoa, si ndio? Si ndio? Humu tumevamia Dar es Salaam, wengi tumevamia humu, sio mkoa wetu, si ndio?